Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ukosefu wa vitamini A kwa watoto pamoja na ugonjwa wa minyoo umesababisha zaidi ya watoto 100 kupoteza maisha kila mwaka nchini Tanzania kwa kukosa matone ya vitamini A pamoja na dawa za minyoo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa semina iliyoandaliwa kwa waandishi wa habari na taasisi ya chakula na lishe kuongelea kuhusu umuhimu wa matone ya vitamini A kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 5.
Kwa hiyo vitamin A ieleweke, sio chanjo. Vitamin A ni kirutubishi. Labda baadaye mtaona kwa nini hatutoi vitamin A kwa watu wazima kama sisi. Tunatoa kwa watoto chini ya miaka 5 kwa sababu maalum. Kwa hiyo vitamin A ni kati ya virutubishi muhimu katika kipindi chote cha maisha ya binadamu. Kwa hiyo hata sisi vile vile tunahitaji vitamin A. Inaimarisha uwezo wa macho kuona vizuri. Nani asiyohitaji kuona? Nafikiri sote tunahitaji kuona. Inasaidia ukuaji na maendeleo mazuri ya mimba au ujauzito na mtoto vile vile anapozaliwa. Inaimarisha kinga ya mwili dhidi ya maradhi mbalimbali ya kuambukiza, mfano surua, kuharisha na maradhi ya mfumo wa njia ya hewa.
Zoezi la kutoa matone ya vitamini A na dawa za minyoo jijini Dar es Salaam na maeneo mbalimbali nchini limeanza mapema mwezi huu, ambapo linatarajiwa kufikia kilele mwishoni mwa mwezi huu, huku wazazi wakitakiwa kuwapeleka watoto kupata huduma hiyo.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaomba mama wote wenye watoto kuanzia miezi 6 mpaka chini ya miaka 5 wafike kwenye vituo vyetu vinavyotoa huduma mama na mtoto. Watapata dawa za kutibu minyoo pamoja watapata matone ya vitamin A bure, yaani bila malipo yote. Na siku ile ya kilele ambayo ni tarehe 27 na 28, tunaomba vile vile ambao hawajapata katika mwezi mzima wafike waweze kupata matone ya vitamin A.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imekiri kuwepo kwa tatizo la watumishi wa afya katika maeneo mbalimbali nchini, hivyo kuzorotesha utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa. Akijibu swali bungeni leo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Hawa Ghasia amesema tatizo la kukosekana kwa watumishi wa afya limetokana na uhaba wa watumishi hao katika soko la ajira, akitolea mfano wilaya ya Kilwa ambayo ina uhitaji wa watumishi 1275 ambapo mpaka sasa watumishi waliopo ni 275 pekee.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana kuwa kumekuwa na tatizo la upungufu wa watumishi wa sekta ya afya kwa nchi nzima ikiwemo wilaya ya Kilwa. Kwa kuzingatia ikama ya watumishi, halmashauri ya wilaya ya Kilwa inatakiwa kuwa na watumishi wa afya 1275, waliopo ni 375, hivyo ina upungufu wa watumishi 900 wenye sifa mbalimbali. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma imekuwa ikiwapanga watumishi wa afya moja kwa moja katika vituo vya kazi baada ya kuhitimu mafunzo yao. Changamoto kubwa iliyopo ni uhaba wa watumishi wa sekta hii katika soko la ajira.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewataka vijana nchini Tanzania kuchukia kukatishwa tamaa kama moja ya misingi mikubwa ya kuweza kufanikiwa katika maisha, huku akiwasisitiza vijana kuchukia rushwa akiwa ni adui mkubwa wa haki. Dr. Mengi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa zawadi ya washindi wa shindano la kutwiti kwake liitwalo 3N, ikiwa na maana ya nitabuni, nitatekeleza, nitafanikiwa, ili kutoa fursa kwa vijana kubuni namna ya kufanikiwa kwa kubuni mawazo mbalimbali ya ubunifu. Katika shindano hilo, Dr. Mengi ametoa shilingi milioni moja moja kwa washindi 8 ambao amewapa shilingi milioni 1 kwa kila mmoja na shilingi milioni 5 kila mmoja kwa washindi wawili walioongoza katika shindano hilo.
Ukishasema na matatizo kibao, ndio mwanzo wa kushindwa. Lakini ukisema na changamoto na ukajiamini na ukaona wewe umezaliwa mshindi, utaona fursa katika ile changamoto. Na ukijiamini kwamba ninaweza, akili yako itafanya kazi kwa bidii kutafuta njia ya ku deal ama kushughulikia ile changamoto.
Aidha, Dr. Mengi amewasisitiza vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kutoa maamuzi sahihi ya kuwachagua viongozi watakaowaongoza hapa nchini.
Kama vijana, ningeomba msisahau kujiandikisha kupiga kura, mkitambua kwamba ukitaka uongozi bora ni lazima utumie lugha, lazima utumie kura yako kwa njia bora, kwa kumchagua mtu ambaye anafahamu ni bora.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.